Nguruwe ni yule yule, ukamuosha hata ukampika marashi bado istiri anarudi mtaroni. Ruto ana kibarua kigumu. Nguruwe ni yule yule, muoshe vizuri, mpige marashi, anarudi mtaroni. Ndio wananchi wa Kenya. Kalonzo ndugu yangu pole. Kalonzo Musyoka pole. Wewe ndio rais wa Kenya wenye ambaye tunatarajia. Pole sana, ongoje embe chini ya mnazi. Hapa juzi umekuwa na mimi kwa majina ndaitwa Wasiri. Niiteni Wasiri. Waheshimiwa, ningeomba sana hao wananchi wa Kenya wajaribu kupelekwa shule, kwa sababu tuna shida nyingi sana nchini Kenya. Huku kutokusoma si kupenda kwetu. Wache niingie kwenye mada. Nguruwe ni yule yule, ukamuosha hata ukampika marashi bado istiri anarudi mtaroni. Ruto ana kibarua kigumu. Nguruwe ni yule yule, muoshe vizuri, mpige marashi, anarudi mtaroni. Ndio wananchi wa Kenya. Ruto bosi wangu, pole sana. Dr. William Samoei Ruto, pole kwa kazi unayoifanya. Ungeanza kuwajengea shule hao wananchi wa Kenya mwanzo, ndio kaanza kuwafanyia kazi. Hawafikiri kuhusu Uhuru Muigai Kenyatta alijenga njia, hawakuulizia wajenga njia tutakula nini. Wewe ukijenga manyumba wanakuambia unajenga manyumba tutakula nini? Hawakuulizia hayo maswala kwa Uhuru Muigai Kenyatta. Ila leo hii wewe ukijenga manyumba wanakuambia unajenga manyumba ndio chakula. Uhuru Muigai Kenyatta alijenga njia, mimi ndio nawauliza, alipojenga njia mlikuwa mwakula njia? Hiyo uwanga sipati jibu, kila mtu ananyamaza. Hivi leo hii mwerevu mwingine anakuambia tusiangalie masuala ya nyuma, tuangalie masuala ya mbele. Nataka kuwauliza wananchi wa Kenya, kuna kitabu chenye ambacho kinaenda kuandika kesho utakachokijua. Kinaitwaje hicho kitabu cha kuandika kesho? Tunaongelea historia kutoka nyuma, hatuongelei kitu chenye ambacho kinaenda kuandikwa. Naongelea masuala yenye ambayo tuliyaona. Mtu kama mimi hapa hivi naongelea nayoyaona mimi, sio yenye ambayo niliyoyaona, yenye ambayo nayaona saa hii, na ndio yenye ambayo nataka kujaribu kuyaandika hapa leo. Kuhusu Kalonzo ndugu yangu pole. Kalonzo Musyoka pole. Wewe ndio rais wa Kenya wenye ambaye tunatarajia. Pole sana, ongoje embe chini ya mnazi. Hapa juzi umekuwa na Gachagua akakwambia twaenda kupatia wewe kiti. Na ni wewe tosha. Leo hii wamekugeuza kama mpira. Wanakupiga hapa chenga, wamekuruhusia huko Uhuru Muigai Kenyatta. Haina utofauti na kuchukua kipofu kuendesha meli. Wakati unajua kwamba hii meli haiwezi kwenda mahali, wapanda hiyo meli yenye kipofu anaendesha. Waenda wapi wewe? Uhuru Muigai Kenyatta mwenyewe alifanya kupewa hicho kiti. Hajui mahali penye kilitoka. Na kama anakudanganya, si uko naye karibu muulize kama anajua kiti mahali penye ambapo alitoa. Yeye mwenyewe Ruto alifanya kumpatia gari hapa. Akitaka kunyanyuka akaambiwa nitakupika makofi. Kaa hapa chini. Na akakaa hapo hapo kama mtoto mtoko. Leo hii anakuambia nitakupa kiti. Kiti gani chenye ambacho atakupatia? Angelikuwa na uwezo angeanza na Raila Amolo Odinga. Tukamuona yeye kama ni mwanamume kweli. Akampa hicho kiti tukamuona. Ruto amekuwa peke yake. Huyu amekuwa na kila kitu mpaka president, mpaka State House amekuwa nayo. Raila Amolo Odinga alipitwa kama umeme tu akiingia. Tena na 200,000, hata sio milioni. 200,000 yenye ambayo alipitwa na akaingia State House. Na raundi hii nakuhakikishia, ukisimama na Ruto wapitwa na milioni 4. Sio 3 ama 2. Wapitwa na milioni 4. Mimi mwenye ambaye nakwambia. Na iwapo ona anafanya mzaa na minus kura yangu haitakuwa hapo, lakini milioni 4 utapita nazo. Watakupita na milioni 4. Na mimi nakwambia ukweli. Wenye ambao wanajaribu kuambia kwamba sisi tuna uwezo. Sisi tuna uwezo.
Waulize Mlima Kenya wako milioni ngapi? Twende kwa mathematics. Wako na milioni ngapi? Milioni ngapi zenye ambazo zilizopika? Yule mwerevu mwenzangu kule tu anasema sisi ndio wenye ambao tulimpeleka. Lina maana huku kwingine walifanya kuipa, ndio akamweka huyo Ruto. Na kama iwapo waliipa milioni 8, ukitoa milioni 7 na laki 2, ngapi zenye ambazo hazikupiga? Hizi zingine zenye waliokota okota huku kando walikuwa wanapeleka wapi? Kwa juza JSP hapo ndani. Wakenya, wacha nirudi kwa hesabu ya mwananchi wa Kenya. Sitaki kuongelea mambo ya siasa. Wacha nirudi kwa maendeleo ya Mombasa. Upande wa kaunti. Ndio maana yake sipendi kuongelea mambo yenye ambayo hayanisaidii. Wacha niongelee masuala yenye ambayo yananisaidia. Ndani ya makavana. Uchungu wangu uko kwa makavana. Wanasema Ruto ni mwizi. Why wasiende State House kwenda kusema haya maneno? Kwa nini wasichukuane? Wameitishwa kwa maseneta waende wakatuelezea pesa zetu zimeenda wapi. Hawataki, wanasusia. Chenye naomba seneta wa Nairobi, sikukuandika kazi ya kusunguka na jina la Ruto, nilikuandika kumonda hawa watu. Wewe wataka kutusaidia, itisha makavana wakuje Nairobi wanielezee pesa zangu zimefanya kazi gani. Amason Kingi, nakwambia saa hii hizi pesa sio zako, ni zangu mimi, nakatwa mimi ushuru. Sio pesa yako yenye ambayo unasema eti wasiulizwe. Hawa watalalishi makavana ni haki yetu, tunawauliza. Amason Kingi, itisha makavana, tunataka kujua pesa zetu wamepeleka wapi. Siongee yale ya kwamba mimi nakuomba na kusii kwa amani. Pesa zetu gavana nielezee, nimejenga chuo ndio hii hapa. Wirubaru nilichukua kwa milioni 1, pesa zingine Ruto hajanipa. Tujue Ruto kweli ni mwizi. Na iwapo hawajataja hizo pesa, mimi niko na shida na makavana. Nijue pesa zangu zimeenda wapi. 1 billion wamepewa, wamepeleka nini? Wanafanyia nini? Mombasa County, tena narejelea Mombasa County, masiweji zote zimefunga. Zimefungana kila mahali. Twashangaa Nairobi, mbona maji yanasomba watu, masiweji yanafungwa, mataneli zamefungwa na matakataka. Wanangojea watu wakufe ndio waanze kusema ndio tulikuwa tumetenga pesa za kusaidia. Wasaidia nini? Simwaje. Tumechoka na haya maneno ya kusema tunnel. Tunnel hasipeleki maji. Siku watu ndio maleta pesa za msaada. Na maana nyinyi mtuombea si kufa. Si ya kwamba mwakuja kusaidia. Hizo msaada zenu mwangojea watu wafe, mtuletee msaada zenu. Basi kaina hizo msaada zenu hatutaki. Imekuwa tu maji. Watu 40 wanakufa. Mmekaa na pesa hapo State House. Mmekaa na pesa ndani ya na parliament. Mnasema eti mwakuja kusaidia watu. Mwasaidia nini? Na maana waniombea nife ndio ulete msaada. Ndio uje mazishini waanze kuongelea siasa. Wajua vitu vingine mpaka tufikirie wananchi wa Kenya. Tusio tu watu wa kupweka pweka tuna maneno. Ruto ni mwizi, Ruto ni mwizi. Jiulize wewe mwanzo, gavana wake amefanya nini? Hapa Mombasa, gavana wa Mombasa amefanya nini? Ruto ni mbaya sikatai. Haya, huyu gavana wako ni mzuri, amefanya nini? Mbunge amefanya nini? Watoto kila siku wanafukuzwa wanaregeshwa nyumbani. Basari wamepewa, wamewekwa maofisini. Ndani ya bunge kuna mbunge mwenye ambaye amemwandikia basari apeleke ofisini kwake.